Mchezo wa kirafiki kati ya Dodoma Jiji dhidi ya Singida Big Star ambao umepigwa kwenye uwanja wa CCM Jamhuri Dodoma umemalizika kwa Dodoma Jiji kupokea kichapo cha goli 2-1. Mimi mara baada ya mchezo nimezungumza na makocha wa timu zote mbili. Kocha wa Dodoma Jiji Kasim Liogope amesema hiki ni kipimo sahihi kwa upande wao kuelekea mchezo ujao wa ligi kuu mara baada ya mapumziko ya michezo ya kimataifa ambayo inaendelea hivi sasa.
Kwanza malengo ya mechi kwa asilimia kubwa yametimia. Lengo letu ni kupata match fitness. Kuna baadhi ya wachezaji walitoka kwenye majeruhi, lakini pia kuna baadhi ya wachezaji hatujawatumia mechi mbili tatu zilizopita, lakini wengine walikuwa hawajapata muda wa kucheza. Lakini pia tulitoka kwenye mapumziko, tumerudi kwenye mazoezi na takriban siku kama tatu. Kwa hiyo ulikuwa mpango wetu kupata mechi ya kirafiki, timu ambayo inaweza kutupa ushindani, na tuliwaambia uongozi tukipata timu ya ligi kuu ambayo tayari tushawahi kucheza nayo itatusaidia zaidi, kwa sababu muda takriban wiki mbili mbele tunaenda kucheza mechi ya ushindani. Kwa hiyo ni mechi ambayo tulihitaji. Kwa hiyo kwetu sisi tulikuwa tujali sana kuhusiana na matokeo, lakini kikubwa kuna vitu ambavyo tulikuwa tunaviangalia. Kwetu kama bench tunashukuru, lakini pia tuwashukuru Singida kwa kukubali kucheza na sisi na kuleta timu yao ya kwanza. Hilo ndio lilikuwa lengo.
Mmegundua kuna madhaifu gani hasa?
Of course tumeyaona, tunaenda kuyafanyia kazi kwenye mazoezi. Kwa hiyo kikubwa tunaomba mashabiki wetu wajiandae kwa mechi yetu inayokuja dhidi ya Coast. Sisi tuko tayari, tayari tushaingia kambini, tunafanya maandalizi. Hii kipimo cha mechi ya leo tumekipata. Kwa hiyo imani yangu tutaporudi kwenye mazoezi tutafanyia kazi mapungufu ambayo tumeyaona. Kikubwa kuendeleza ushindi kama ule ambao tumeupata katika mechi yetu ya mwisho hapa nyumbani.
Rehani Kibingu amecheza leo vizuri sana, watu wengi wamemsifia huko majukwaani huko. Kama mwalimu, umemtazamaje na teki yako kwake?
Of course ni mchezaji mzuri. Lengo alikuwa anahitaji kupata match fitness. Even Laizini naye pia ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo mechi tulipokuwa tunacheza back to back tulikuwa tunakosa kupata mechi za kirafiki za ushindani ili wao warudi katika hali yao. Kwa hiyo hiyo kitu imetusaidia, na pia bado haijaishia hapa. Tuna malengo pia kupata mechi nyingine mbili za kirafiki ambazo zinaweza zikawafanya aina ya wachezaji kama hao kuendelea tu kuwa na match fitness vizuri, ili kuhakikisha kwa katika mechi zetu tano ambazo zimebaki tutahitaji kumtumia kila mchezaji ambaye tunaona kwa sasa anahitaji kumtumia.
Lakini kwa upande wa kocha mkuu wa kikosi cha Singida Big Star Hans van Pluijm, yeye amesema kama Dodoma Jiji wangekuwa wanacheza kwenye michezo ya ligi kuu kama ambavyo wamecheza nao siku ya leo, basi wangekuwa mbali sana, hasa kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara.
If they play like this every match, then they should have had more points. But that is always teams who are playing against our team. They play maybe 75% more than they normally do. And that was with Dodoma now too. That was in our home match. That was in the away match here. But you have to take your chances. That is important. But the organization from the team, that is where we have worked on very well. The transition. And yeah, then on the end of the day, when you get your chances, you have to take them.
Kwanza tunamshukuru Mungu tumeweza mechi salama. Hii mechi kwetu ni kama kipimo kwa sababu mbeleni tuna mechi za FA, tuna mechi ya FA na pia tuna ligi. Kwa hiyo tumekuja huku kwa ajili ya kufanya pre-season fupi kwa ajili ya maandalizi ya mechi ambazo ziko mbeleni.
Bila shaka wakati mko ndani, mwalimu anajua kabisa mechi hizi mbili za kirafiki tunataka kuachieve kitu hiki na hiki, ambayo mwalimu amewaambia mmeachieve kwa kiasi gani?
Ya, tumefuatilia yote ambayo mwalimu ametuambia kwa sababu mechi zote hizi tunapambana ili tuweze kushinda. Kwa hiyo maelekezo aliyotupa na sisi ndo tumeyatumia kwa ajili ya kuweza kupata ushindi katika mechi zetu mbili tulizocheza.
Okay, mna mechi za FA na ligi pia, mnaonaje mwenendo wa timu na vitu kama hivyo?
Mwenendo wa timu mzuri kwa sababu kama hivi tuna performance inakuwa nzuri, tunaona na makosa pia mwalimu anayaona katika kushindi pia kuna makosa yanatokea. Kwa hiyo tuna yale makosa tunazidi kuyafanyia kazi ili tuwe bora zaidi.